Haleluya. Uhusiano wa imani na muombaji wakati wa kuomba kwake ni muhimu sana. Hapa Yesu anatufundisha umuhimu wa imani kwa muombaji wakati majibu ya kuomba kwake hayajatokea mara moja alipoomba. Na nisikia ninachosema? Imani ambayo anatakiwa kuwa nayo muombaji wakati majibu ya maombi aliyokuwa anayaomba hayajatokea saa ile alipokuwa anaomba. Biblia inasema asubuhi walipita, akatafuta mtini akaukosa, akaulaani. Wanafunzi wakasikia, lakini hakikuwashtua. Kesho yake tena asubuhi, kwa ni masaa 24 baadaye, wakapita njia ile ile. Ghafla wakaona mtini umekauka. Petro akashtuka. Rabi, ule mtini ulioulaani umenyauka. Biblia inasema Yesu akajibu. Kwani ameulizwa swali saa ngapi? Lakini ndani ya yale maneno ambayo Peter alikuwa anazungumza kulikuwa na swali. Hili jambo limetokeaje? Kwa sababu wao walikuwa wanajua Mungu hajajibu. Na nasikia ninachosema? Walikuwa wanajua Mungu hajajibu. Kwa nini? Matawi bado yalikuwa mabichi. Lakini Yesu alishapokea maombi yake na majibu yake saa ile. Ndio maana anasema yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnapokea, nayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi wanataka wapokee wakiyaona, kwa sababu Petro alipokea alipoona mtini umenyauka. Sasa Yesu akaamua kumsaidia kitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba inapofika kwenye swala la kuomba, imani ya jinsi hii unahitaji kuibeba ndani yako, ambayo inapokea majibu kutoka kwa Bwana katika ulimwengu wa roho, kabla hayo majibu hayatokea katika ulimwengu wa kimwili, na ukamwamini Mungu kwamba amekwisha jibu. Haijalishi itachukua masaa 24, masaa 25, siku 3, siku 10, mwezi kuja kujitokeza ndani yako, utajua kabisa nilipeleka haya maombi na Mungu amesikia na Mungu amejibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni muhimu sana uweze kufahamu hili. Naweza nikakupa mifano na mifano. Kwa mfano, kuna watu ambao wanapofanya maombi saa nyingine Roho Mtakatifu anawasukuma kuambatanisha na sadaka, alafu wanaweka imani yao kwenye sadaka, wakafikiri kwa sababu wametoa sadaka Mungu atajibu. Alafu Mungu asipojibu utasikia tu akisema hata sadaka nilitoa, niliunganisha na maombi yangu na sadaka. Maana yake ni kwamba walikuwa wanaamini wakishatoa sadaka Mungu anajibu, wakifikiri Mungu anasukumwa na sadaka. Mungu hasukumwi na sadaka. Nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Haleluya. Angalia kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 31, nikuonyeshe jambo. Anasema kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi. Kwa nini? Kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Ile ndio ilikuwa sadaka yake. Alitoa sadaka ya namna gani? Kukaribisha wale watumishi wa Mungu, wapelelezi waliotumwa na Joshua. Hiyo ni Waebrania 11 mstari wa 31. Ni neno muhimu sana kilichomfanya Mungu akamsaidia Rahabu yule kahaba. Sio sadaka yake, lakini imani iliyokuwa imechanganyika pamoja na sadaka na maombi yake. Kwa sababu pale hakutoa tu sadaka, aliambatanisha na maombi. Akasema kwa sababu nimewatendea hisani kubwa namna ili mtakapofika hapa msije mkatuangamiza. Nataka nipone mimi na vitu vyote nilivyo navyo, na baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wa kike na ndugu zangu wa kiume na mali zao zote, tupone. Na Mungu akamsaidia. Waebrania inatuambia siri iliyokuweko nyuma yake sio sadaka aliyotoa, imani iliyoambatanishwa na sadaka na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kaini alitoa sadaka, Habili alitoa sadaka. Tofauti yao ilikuwa imani. Biblia inasema katika Waebrania 11 mstari wa 4, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana hili likusaidie hata unapozungumza na mtu mwingine. Hii ni kwa ajili yako, hiki kipindi ni kwa ajili ya kwetu sisi, lakini ni mtaji ambao unaweza kukusaidia hata unapomsaidia mtu mwingine, ili ahakikishe imani yake inakaa vizuri wakati anaomba, au na imani yake ikae vizuri anapokuomba uombe kwa ajili yake, kwa sababu anaweza akapata shida, anaweza akayumbishwa ndani ya moyo wake, anaweza akajikuta amemchukia Mungu, amemnunia Mungu, akihesabu gharama na sadaka ambazo amekuwa akitoa kila wakati, alafu anaona kama vile Mungu amenyamaza, akifikiri Mungu anaweza akashtuliwa na sadaka au wingi na ukubwa wa sadaka aliyotoa. Mungu anakuja kuiangalia sadaka yako baada ya kuona imani yako. Kumbuka hilo. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya sadaka haiko ndani ya sadaka. Thamani ya sadaka iko ndani ya imani ambayo unaambatanishia na ile sadaka unayotoa. Imani yako ndiyo inayoweka Ubora juu ya ile sadaka, na imani yako ndio inayoweka ubora juu ya maombi yako. Thamani ya kuomba kwako haiko kwenye kupanga vizuri maombi. Thamani ya kuomba kwako iko katika imani ambayo umebeba. Haijalishi umeongea maneno mawili, maneno 20, imani yako itamfanya Mungu achukue hatua katika kile unachosema. Bwana Yesu asifiwe. Imani ikibeba maombi ya watu wengine, mnaweza mkasema hatujamuelewa. Mungu atasema nimemuelewa. Sema lakini Mungu hapa ameongea chochote kweli cha maana? Hajaongea chochote cha maana. Mungu atasema nimemuelewa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hasikilizi kwanza maneno, anaangalia moyo wa mtu, anaangalia imani yake. Sasa ile imani ndio inayomsaidia kutafsiri anachosikia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.